Wakati dunia ikiwa inaenda kasi sana ulimwenguni na kushuhudia baadhi ya watu wakiwa wana update vyombo vyao vya usafiri, hasa unashangaa mtu anakuambia mimi nataka gari ya mwaka huu, au hii bajaji bwana ndo latest bana, ama hii pikipiki ndo hivyo. Huku Tabora ndugu zangu na wao pia wanataka kwenda vizuri ama na kasi ya mabadiliko ya kidunia. Hapa nawazungumzia wale wataalamu wanaoendesha baiskeli daladala za hapa mkoani Tabora. Unafahamu ile, tunajua kuna daladala huko mijini kwenu. Sisi huku Tabora tunatumia bike kama sehemu ya daladala pia ama sehemu ya usafiri hapa mjini na maisha yanaendelea. Sasa leo nakukutanisha na wakali ambao wao kazi yao ni kupimpu hivi vyombo vya usafiri, lakini wanaanzia kwenye baiskeli. Ushaona baiskeli ambayo imepimpiwa wewe, baiskeli imewekwa kwenye usasa, imependeza na maisha yanaendelea. Niko na mkali wangu mwenyeji ambaye ni mtaalamu wa kupimpu bike, lakini kulia kwangu huko Mnyamwezi ambaye bike yake imepimpiwa kama ambavyo unaiona. Inakuwaje?
Safi sasa.
Uko poa?
Niko good.
Unaitwa nani man?
Mimi naita J.
J.
J kama
J sasa je nani? Jengo, J juu, jumba la zabu ama J ni nani?
jina kama naita Juma Musa.
Juma Musa kutokea pande hizi za Tabora, maeneo gani?
Kanyenye hapo.
Kanyenye. Utaalamu wako ni nini kwa lugha rahisi?
Mtaalamu wangu kuhusiana na hivi vitu. Yaani ni kupimpu kama hivi mzigo ili utoke mkali na yeye mteja mwenyewe alizike. Namna hiyo.
Umeanza hii kazi mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Tuna mwaka mmoja tu.
Yeah.
Una pimpu vyombo gani na vyombo gani vya usafiri?
Kuanzia gari, pikipiki, baskeli, ya hivyo mpaka mabasi.
Kilichonishangaza ni kusikia baiskeli inakuwa inapimpiwa. Mna pimpu na nini ama mnaifanya nini baiskeli ili iwe kwenye usasa?
Kama hivi yeye akihitaji rangi kuchanganywa na rangi achanganywa, kama akihitaji stika ndio inakuwa kama vile yani. Ya inatoka kali.
Zile nyingine zinakiwaga mziki. Kwenye magari tunaona mtu akipimpu anaweka mziki, anaongezea vitu extra sana, kama ni tinted, kama ni nini. Kwenye baiskeli ukiachana na mambo ya rangi rangi, kuna kitu gani kingine ambacho unaweza ukaifanya baiskeli na ikawa kwenye baiskeli ikawa kwenye usasa?
Kwa wenzangu mimi nitatumia stika kama hivi, sitotumia rangi. Kwa mfano unavyoona sijatumia rangi, nimetumia stika. Kwa jinsi ya kuweka mwenyewe stika vizuri na ikakaa vizuri na mteja akakubaliana nayo.
Kwa nini utumie rangi?
Ni hesabu, yani ndivyo vyote atakavyohitaji mteja. Ya, kwa hiyo mimi naenda kwa matakwa ya mteja atakavyohitaji. Yeah.
Kuifanya vile ni kama bei gani ambavyo umeifanya hii hapa tunayoiona?
Kama hii hapo ni 15 tu hiyo ngozi.
15.
Yeah.
Kibingwa kabisa.
Kibingwa kabisa. Yeah.
Kuna unyamwezi mwingine ambao mnaweza mkaongezea kwenye ile bike?
Labda hapo naona kilichopungua ni nyota nyota tu zile. Yeah, unaona kama kikaa nyota inakaa fresh.
Nyota zinakaa sehemu gani pale?
Kwenye hiyo nani hiyo gadi ya mnyororo. Yeah.
Kwenye gari matairi yake waga na rangi fulani yanawekwa. Nyinyi kwenu huwa mnafanya nini tairi ipendeze?
Yeah, inawekwa spray, tunapulizia spray. Yeah. Tunapulizia spray na kwenye gamba, unajua kwa kuna maandishi tule. Yeah, zile tunazipaka rangi zinakaa fresh kabisa. Yeah.
No, kwa wana huko wameona kupimpu bike ndo unyamwezi, yani haina haja mpaka kununua pikipiki wala gari wala nini.
Unyamwezi sana. Yeah.
Kwa siku mnaweza mkapata wateja wangapi hapa?
Yani hapa patabilika ila wateja waga ni wengi sana kwa sababu bodaboda zote town wanafikia hapa. Ndio maana hapa ni maarufu, ukiuliza tu kwa Chuga lazima uletwe hapa.
Kichugani sti hapa.
Yeah.
Na ukipimpu bike kama ile pale kama hivi inaweza kakaa ile stika muda gani isiharibike? Au inategemea na matunzo?
Nategemea na matunzo wewe mwenyewe baskeli. Yeah. Ile inakaa muda mrefu.
Taosha na sabuni yoyote haina shida.
Yote hata kipeka kaushi kipigwa ile pressure inaganda vile vile, haitoki. Yeah.
Bana, mmetisha sana Kinyamwezi. Mko vijana wangapi hapa ambao mnapiga mzigo hapa Chuganisti?
Hapa tuko wanne. Yeah.
Na wote kila mnakomana mishe hizo hizo kila siku.
Kila siku hizi hizi.
Haina noma mwanangu, umetisha sana. Huyu wa pembeni yangu nilikwambia ndo jamaa ambaye bike yake imepimpiwa vipi?
Kwema kaka.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Ramadhani Nasolo.
Unakaa sehemu gani Rama?
Mimi nakaa kijijini Zimbili.
Kutoka hizi mbili mpaka huku mjini kwa baiskeli.
Ndio, ndio.
Kuna kilomita ngapi kutoka huko mpaka hapa?
Kilometa kwa sababu sijajua upande wa kilometa ila ni hatua kwa baskeli kule tunatumia nusu saa. Ndio.
Huku mjini ndo unafanya mishemishe zako za udaladala.
Ndio.
Una muda gani unaendesha baiskeli?
Sasa hivi kama mwaka wa tatu.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Na inakupa riziki na kusomeshea watoto, inapeleka chakula nyumbani.
Ndio. Ndio.
Una familia ya watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Ana umri gani?
Bado sasa hivi ndo kana miezi 3, kamefunga tarehe 20 hii ya juzi, juzi jana ndo kametimiza miezi 3.
Hongera sana bana.
Ndio.
Unaweza kubeba abiria ngapi kwa siku?
Kwa siku Mungu akifungua riziki tunapata paka shilingi 10,000.
Ambapo kwa ruti moja inaanzia bei gani?
500.
Hiyo ni kwenda umbali gani?
Yaani hiyo ni umbali wa humu humu tu mjini, kwa mfano si mitaa hii. Kama tunaenda nani huku Mwinyi ni 500. Ikiwa kama tunaenda Ipuli ndio shilingi 1000.
Kati ya wamama na wababa ni watu gani wanapanda sana baiskeli kama daladala?
Sana sana kabisa ni wa mama.
Mama eh?
Ndo wengi zaidi.
Penda sana kupanda bike.
Ndio.
Na unapata wateja kabisa.
Ndio hivyo hivyo taratibu.
Kuna watu wanakodi baiskeli huku kwa ajili ya kama vile mtu anavyosema labda mimi nakupa pikipiki yangu niletee hesabu kwa siku. Na kuna watu wanafanya hivyo hivyo kwamba hii baiskeli yangu kafanye kazi.
Na ndio hata hii baskeli ipo hivyo, ipo ndani ya mkataba. Huu ni mwezi wa mwisho. Kila siku nailipia 3,000 3,000. Na ni tunapewa kwa ndani ya miezi hii 5. Hii baskeli mimi ni ya pili. Nilichukua mara ya kwanza nikamaliza mkataba, nikapata umu, nikabeba mtu mwizi akaenda akaniibia. Hivyo niibia nilikuwa nimemaliza mkataba, ndo nikarudia nikapewa hii.
Pole sana. Huyo jamaa alikuibiaje? Alikufika mbele kwa kupiga au?
Hapana, ilikuwa ni mchana. Yaani alinichukua tokeo cha stendi hii ndogo ya viazi vya Sikonge. Kaniambia twende Ipuli mdogo wangu kwenda na kurudi shingapi? Nikamwambia 1000 moja kwenda na kurudi 2000. Akasema sawa twende. Tukafika kule Ipuli. Kafika mimi akaniacha nje. Nikawa nimekaa kwenye kamti. Yeye akaingia kwenye mji hapo. Alivyoingia kwenye mji mimi basi nikajua ndo nimemfikisha kwake au kwao. Kumbe pale libwana limeingia tu kuomba maji ya kunywa. Kisha likakaa kama dakika 5. Lilivyotoka likaniuliza dogo na chenchi 10,000? Nikasema sina. Likarudi tena kwenye ule mji. Likakaa kama dakika 3. Likatoka na mfuko mpya hizi za 200 za sasa hivi walizozitoa hizi mifuko za lambo hizi. Likaniambia sasa mdogo wangu mimi nataka niende dukani nikaombe chenchi nikanunulie na vitu wa nyumbani kisha tuje tuondoke. Mimi basi nikamwambia ya blaza kaa kwenye hii baskeli twende hapo dukani. Likajibu je? Likajibu sasa mdogo wangu dukani penyewe ni hapa tu. Niachie baskeli naenda chapu tu narudi. Si nyumbani ndo hapa naenda kuanulia vitu tuje tuondoke. Basi mimi ili na ili kujua kwamba huyu ni mwizi nilikuwa sielewi. Nikamwachia baskeli kwa mikono yangu. Jamaa aliondoka kufika dukani alipitiliza kona kona kawa kakimbia na baskeli yangu. Alinirudisha nyuma sana ndugu yangu.
Pole sana kwa mkasa.
Asante mno.
Akose hivi hapo unamalizia mwezi wako wa
Huu ndo mwezi wa mwisho kwa hii baskeli nilipewa miezi 4 nilivyorudia. Nimeanza nayo wa 6 kila siku 3,000 3,000, 360,000 ndo navyo mkataba ukiisha. Kwa mwezi ni 90,000. Mkataba ukiisha mzima na kwa nimenunua 360,000 baskeli. Ile ikiwa mpya tunapewa miezi 5. Hii nilipewa ilikuwa imetumika kidogo. Ndio maana nikapewa kwa miezi 4.
sasa hivi imeshapimpiwa kama hivyo.
Safi sana.
Furahi mwenyewe
Vizuri, vizuri. Kweli.
Bana, hongera. Umejisikiaje lakini kuona wanakupimpia baiskeli?
Bwana, kiukweli nimejisikia raha, amani sana kwa sababu mara ya kwanza nitaka kuhisi labda bwana hawa mbona wameniita kitofauti? Nitaka kujua labda ni watu wabaya. Lakini kumbe sio watu wabaya. Kwa hilo pia nashukuru. Kweli.
Uliwahi kutamani kufanya vile siku moja?
Vitu kama hivyo nilitamani, lakini kwa sababu sijua ule uwezo wa kuwa na mke na mtoto mmoja. Kwa yale majukumu mke na mtoto mmoja, jinsi ya kugawa kuja kununua hivi vifaa, na wakati aendekwa majukumu ya kula mke wangu mchana na jioni na kuilipia baskeli. Kwa hapo ilikuwa bado. Ilikuwa kama ningemaliza mkataba ndo nilikuwa na hizo ramani ya kuja kuitengeneza.
Sawa mwanangu, haina noma, umetisha sana.
Sawa sawa kaka.
Bana, kama ulivyomsikia mwamba yeye bwana ashakutanaga na mkasa wa kuibiwa bike, lakini leo bike nyingine yeye anamaliza mkataba mwezi huu, imepimpiwa kama hivyo na wanetu hapa. Huku sisi tuna pimp hadi bike nini. Wewe leta hata kiatu tuna pimp fresh tu. Najua mwenye mwezi mwingine anapatikanika sehemu yote, lakini kitendo cha baiskeli kupimpiwa ambao ni Phoenix na ikaendelea kupiga kazi ya udaladala, hii iko Tabora. Hii ni kuelekea Fiesta ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi hii hapa. Mimi naitwa Vido Vidox, bado niko zangu Tabora mpaka Fiesta itakapofanyika. Ni ripoti juu ya ripoti, Katunzi juu ya kamera.